Nje na hapo, Simba hata kwenye ligi watapasuka. Nje na hapo Simba watakuwa na mfululizo wa kufanya vibaya nje. Yani ukizungumzia kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa hii hatua ya group stage, Simba sikuwa anataka kuingia nusu, wafike nusu. Simba wafike nusu, robo yenyewe kuitafuta hii Simba ni ngumu. Kwanza nianze kusema kwamba wanasema kwa Mkapa atoke mtu Simba. Sasa hivi kwa Mkapa ni sehemu ya kawaida, mtu yote anaweza kashinda. Gemu jinsi ambavyo ilivyokuwa, Simba walikuwa wako unga. Kwenye soka ukisema kwamba walikuwa wako unga inamaanisha kwamba Simba yani hawakuwepo mchezoni kabisa. Mtafute mchezaji yoyote wa Simba ambaye aling'ara, utamkosa. Mpaka Kibu mwenyewe ambaye wana Simba wenyewe wanamwonaga Kibu yani kama kila mchezo anang'ara, anafanya vizuri, lakini katika mchezo dhidi ya ASEC Mimosas Simba ilikuwa ni hovyo hovyo hovyo, hakuna hata mfano. Mimi binafsi wakati naangalia nilikuwa natamani bora Simba tungechukua Tanzania Prison wachukue nafasi ya Simba, angalau mechi ya jana wangeshinda. Kwa jinsi ambavyo Tanzania Prison wanavyocheza, hapo nazungumzia fiziki yao, Simba walikuwa wabovu sana, yani sana. Kama angekutana na Yanga kwenye mchezo kama huu, kama ule mchezo, wangepigwa goli hata 10. Simba hii. Kipindi cha kwanza Simba alikosa nafasi, lakini kuna nafasi moja hii ambayo unaweza yani kila mshabiki wa Simba ambaye alitazama inawezekana alikuwa anajifiona jinsi ambavyo anaweza kawa amepata nafasi ya kufanya hivyo. Utakuwa unakumbuka issue ya nani alipewa pasi mgeni rasmi Kibu Dennis alipewa pasi, yuko kwenye njia, beki yuko mbali kabisa wa ASEC Mimosas. Kibu anakimbia, sio fiziki ambayo tunaifahamu kuhusiana na Kibu. Jamaa mpaka anaufikia ule mpira, Kibu anaenda kufanya kitu ambacho mpaka unashangaa kwa huyu ndio Kibu ambaye tunamfahamu au kuna shida? Umeelewa? Shida ya Simba ukiangalia mpaka dakika hii utaanza kugundua vitu vichache vichache kabla ya hujawafikia viongozi. Utaanza kufikia kwanza kwenye benchi la ufundi. Kunaonekana jinsi ambavyo wanawafundisha wachezaji hasa kwenye fiziki haiko vizuri, hawako vizuri kabisa Simba. Simba kipindi cha kwanza pengine Simba ndio angekuwa wangeondoka hata na magoli mawili. Wengi watakuwa wanamlaumu Ntibazonkiza Saido. Sawa eh? Saido mpaka kesho ni mchezaji mzuri sana ndani ya Simba. Lakini benchi la ufundi wanamwanzisha Saido kipindi cha kwanza kwa umri kama ule ni kumuonea. Sawa, unaweza kufanisha na mtu kama Ronaldo huko aliko Saudi Arabia, anacheza na anafunga, ana umri mkubwa, tabia pia zinatofautiana. Kwa hiyo Simba kuna makosa ambayo naizungumzia moja kwa moja hasa kwenye benchi la ufundi chini ya Daniel Cadena. Goli ambalo Simba amefungwa, utaweza kuona jinsi ambavyo ameweza kufungwa. Yaani wachezaji wenyewe kama yani mili nakataa kufuata mpira. Mimi nimeona, nilikuwa na baadhi ya waandishi wa habari tuko nao tunaangalia. Mpira unaanza katikati, nasema lile goli. Unajua walijua mimi mchawi. Umejuaje? Hivi kuna mchawi anaweza katabiri goli? Basi Sumbawanga angekuwa amejaa hapa. Mimi nikamwambia ile goli. Sawa. Unamwona kabisa mchezaji anatoka mbali anaomba nafasi. Lakini wachezaji wa Simba yani kama mili haitaki, akili inaambia nenda, mwili unakataa. Nenda, mwili unakataa mpaka anafunga. Yani kipindi cha pili ukiangalia Simba ni wale jamaa tu ASEC Mimosas. Achana na ile goli la Sergio Poku ambao alilifunga, lakini wangepata hata magoli matatu ambao Simba wangeadhibiwa. Ni umakini wao wa kushuti ambao waliukosa. Lakini mashabiki wanaenda kuangalia uongozi. Yes, lazima waanzie kwenye uongozi. Uongozi inawezekana kuna shida. Kulizungumzwa kuhusiana na posho wachezaji, sawa, ni kitu ambacho kinaweza kumshusha morali. Hata ukichukulia mfano tu hata kwenye kazi za kawaida ukiachana na mpira. Wanasema mpira ni kitu ambacho ili ucheze vizuri lazima uwe na morali, sio? Lakini ukiangalia yale yanayozungumzwa kwamba wachezaji hawajapata posho ambazo ni za halali kabisa, ambazo wachezaji watakiwa wapate, ambazo waliahidiwa, inawezekana imewashusha kwa kiwango kikubwa. Ndio maana mashabiki wanapata sababu hata kuambia uongozi unazingua.
Uongozi hautendi haki kwa sababu kuna baadhi ya vitu havijakaa sawa. Ile gemu unaweza ukaiona kwamba kuna shida. Wachezaji hawapo uwanjani kabisa, hawapo uwanjani kabisa. Kocha wa Mimosas Julien akawa amegundua kwamba hawa wako down, akaingiza watu wanaokimbia sasa.
Kipindi cha pili.
Kipindi cha pili utaanza kuona jinsi ambavyo Simba walikuwa wanapumulia mipira. Simba yani utafikiri Simba ndo ilikuwa JKT Tanzania ya, na JKT na ile nani ndo ilikuwa Simba inapocheza kwenye ligi ya Tanzania. Yani unaona Simba tu wanapelekewa moto moto. Ni umakini tu wa ASEC Mimosas walishindwa kufunga, lakini Simba kama ndo hii Simba ambayo bado itaendelea mpaka mchezo wa mwisho hii hapa. Kwanza kama hakuna jitihada za haraka ambazo uongozi anaweza kuzifanya haraka, kwa maana kocha si anaingia mpya, kocha akikutana na timu hii hii bila kupata hatua nyingine, hatua ambazo naziona za Simba anatakiwa zifanye, kwanza wamtafute mwana psychology
kwa wachezaji.
Kwa wachezaji. Mwana psychology anahusika kwa asilimia nyingi sana kurudisha wana Simba kwenye mchezo, wachezaji kwenye mchezo. Kuna tuhuma nyingi ambazo wachezaji walikuwa wamepewa kwenye gemu ya Yanga kwamba wamekula hela si nini, ile inaweza kuwa sababu. La pili, kuna swala la posho ambalo nimelizungumza, inaweza kuwa sababu. La tatu, viongozi wenyewe wamekosa imani na wachezaji. Ina maana wachezaji nao mchezoni wanakuwa hawapo.
Hawajitumi.
Sio kujituma tu, yani ule moyo sasa. Wewe umeniambia nimechukua rushwa, si ndio? Aya, mimi nitakuridhisha vipi? Yani kwamba yani Yani unajikuta wanasema mimi nimechukua rushwa alafu nijitume kwa kitu gani haswa?
Kuna haja gani ya kupata matokeo?
Wananituhumu. Sasa mnavyozungumzia bwana psychology, kuna pande zote mbili, kwa viongozi na wachezaji. Yaani mchezaji anatakiwa mwanasaikolojia kawasaidie. Mpaka dakika hii mzigo ambao wachezaji wa Simba wanao ni mkubwa. Chukulia mfano, wewe upo kazini, sawa, unajua unafanya kazi yako vizuri kabisa. Akaja bosi, umekosea, sawa, umekosea. Akaja bosi akakufokea adhifu kama hujawahi kufanya jambo zuri kwenye maisha yako yote, si ndio? Ukirudi kazini kesho, unawezekana kama uko kwenye mashine ukaiharibu mpaka mashine yenyewe.
Kwa hasira.
Sio kwa hasira tu, saikolojia upo. Bosi atasemaje nikifanya hivi? Makosa yanaongezeka mara baada ya makosa kutokurekebishwa. Umeelewa? Kocha anapoingia, Benchikha anapoingia kuichukua Simba sasa hivi, kwanza kabla ya mchezo wote inatakiwa waongee, wakae chini, mwanasaikolojia waambie wachezaji, mpo hapa Simba kwa ajili ya kufanya nini? Nje na hapo Simba hata kwenye ligi watapasuka. Nje na hapo Simba watakuwa na mfululizo wa kufanya vibaya nje. Yani ukizungumzia kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa hii hatua ya group stage, Simba sikuwa anataka kuingia nusu, wafike nusu. Simba wafike nusu, robo yenyewe kuitafuta hii Simba ni ngumu. Ugumu wa Simba unaonekana kwanza kuanzia michezo ambayo anacheza dhidi ya Power Dynamo ugenini, sawa eh? Wanatoka suluhu 2-2, wanarudi tena hapa 2-2. Wamecheza na timu kubwa ambayo tulijua sasa Simba inaweza kaenda kufanya vizuri na National Al Ahly. Unapotoa suluhu hapo na kule, unajua umecheza na mtu mzito, tunakupa maua yako. Lakini walivyokuja kucheza na Yanga, walipofungwa na Yanga, Simba imepotea mazima.
Kwa huenda kama ni stress za kupoteza mechi nyingi za nyuma kwa wachezaji.
Stress kubwa zimeanzia kwa kupoteza na Yanga, si ndio? Yaani mvurugano ulianzia pale ambapo sasa kama mwana psychology, tatizo ni kwamba hizi timu zetu kuna wataalamu ambao wanakosekana. Kutakuwa na mtaalamu wa viungo, kuna kuwa mtaalamu si wa chakula, kuna kuwa na mtaalamu wa nini, wote hao. Lakini mtaalamu wa psychology unajua ni mtu muhimu sana kwenye maisha ya binadamu.
Lakini kwa ukubwa wa klabu ya Simba unaweza kukosa watu kweli?
Mtaalamu wa psychology kama angekuwepo jana pale, mpira ungepigwa mzuri sana. Shida ya mtaalamu wa psychology naiona ndani ya Simba na itawatafuna sana, na hiyo iliwatafunaga sana Yanga kipindi cha nyuma. Sijui Yanga alifanya nini, lakini Engineer Hersi Said inawezekana anatumia uwezo wako na uzoefu wake. Kama hawana mtaalamu wa psychology, Engineer Hersi Said mwenyewe na timu yake wanajaribu kuitengeneza psychology ya wachezaji wa Yanga, kitu ambacho wanakiwini kila siku. Hata kama mchezaji hujampa posho, una lugha nzuri ya kumwambia awe na subira kwamba utapata. Unapokuwa umekaa kimya na makona, maanisha nini? Unamvunja moyo. Umeelewa? Magoli ya Simba ambao goli ambao amefungwa Simba, yani unaona kabisa kwamba uzembe ambao hauwezi kuisha leo.
Tumemwona kuna mabadiliko ambayo yalifanyika Simba, sio? Walimpandisha juu beki akacheza namba 6, nani yule Che Malone. Yani Che Malone utafikiri yani ndo kwanza amekuja kwenye trial. Sijawahi kuona kiwango cha mchezaji cha Maroni kama vile akicheza kama beki. Mpaka nikasema hivi kumchezesha kiungo wa aina hii inakuwaje? Aingie Kanuti. Avyoingia Kanuti hamna kitu. Yani hakuna mtu ambaye amecheza mpira jana. Walivyomtoa Kibu Dennis, wakamtoa Ntibazonkiza, ndo kawa ameua kabisa, kaingia Miquissone, ma back pass mengi sana. Yani hakukuwa na chochote. Yani kiujumla tuseme tu Simba mpaka dakika hii wasipochukua hatua za maksudi, tuko kwenye dimba la Mkapa lile, tunasema kwa Mkapa atoki mtu. Yani sasa hivi watu watakuwa wanakuja kujichukulia pointi za bure kabisa kwa Mkapa, kwa sababu sioni chochote ndani ya Simba ambacho kitabadilika siku za hivi karibuni. Mashabiki wanalaumu viongozi, viongozi wanalaumu wachezaji, yani wachezaji hawajui cha kufanya. Anakuja kocha mpya, unafikiri atafanya nini? Kocha mpya atatimuliwa sio muda sio mrefu. Kocha Benchika sasa hivi, yani akiingia tu mpe michezo mitano kwa timu ya Simba hii.